Shilindi ameondoa mpira ule. Haya, nafasi hapa Jeremia Juma, Ramadhani Mgunda anawaambia njoni, piga kuku kishingo. Hii ni staili ya ushangiliaji ya utamaduni wao, wanaiita kuku kishingo. Wameshaguswa panapo uma Azam Football Club. Wajela jela wamewaweka kolokoloni matajiri kutoka Azam, anaambia karibuni. Ulikuwa ni mpira ambao haukutarajiwa. Ezekia Mwashilindi alitanguliza Jeremia Juma Ramadhani Mgunda onside, akaenda kupa mtihani kwa mara ya kwanza Zuberi Masudi Likomo. Utulivu mkubwa wa hali ya juu wa Jeremia Juma Mgunda. Jumanne Elifadhili ni mkaza bia nenda mimi baki na mpira. Michael Ismail Mpesa. Idris Ilunga Mbombo ameweka kwa Prince Mpumelelo Dube, lakini yuko pale Jumanne Elifadhili ni mkaza. Ilikuwa ni hatari kwa Tanzania Prisons kwa makali ya Dube anayefahamika.
Uzoefu mkubwa sana wa Jumanne Elifadhili. Angalia turning alivyouficha ule mpira.
Junior anatafuta njia, ameshaingia kwenye box. Kipre Junior alikuwa anaingia ndani ya box, kachanganya kama karanga.
Bwana, umeshika. Umemshika Kipre, yani umemvuta mkono, yani umemvuta hivi inaonekana umemvuta. Haya, kataa. Kataa, umemvuta Kipre, umemvuta.
Hapana. Hapana, yeye ndo alianza kunivuta.
Tena umetoka naye nje mpaka ndani.
Ah ah, hapana.
Alianza nani? Hebu angalia hii, subiri, angalia hii clip.
Yeye ndo
Angalia hii clip tuone nani aloanza.
Yeye ndo alianza kunishika.
Junior anatafuta njia, ameshaingia kwenye box. Hii hapa ni Kipre Junior alikuwa anaingia ndani ya box, kachanganya kama karanga.
Sijamshika. Sijamshika.
Michael.
Sijamshika.
Mike hujamshika?
Sijamshika.
Jumanne.
Naam.
Jumanne Michael anasema hajamshika. Hajamvuta wala nini. Tunaangalia.
Angalia mkono wake yeye ulikuwa wapi? Si ulikuwa kwenye mkono wangu mimi?
Dakika ngapi tukio?
Akiingia Prince Mpumelelo Dube katika kikosi hiki.
Sio hapa.
Dube anaingia hapa ni Kipre Junior alikuwa anaingia ndani ya box, kachanganya kama karanga.
Hiyo. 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 Yeye ndo kaanza kunishika. Umeona mkono wake ulipo? Rudisha nyuma tena kwa mkono wake ulipo. Rudisha nyuma tena kwa rudisha nyuma kidogo tena.
Mkono wako umefanyaje?
Angalia mkono wake, subiri kwanza. Rudisha nyuma kidogo.
Mkono wako umefanyaje?
Hiyo.
Baada ya hii inakuja tukio lako.
Angalia mkono wake, subiri kwanza. Hiyo.
Baada ya hii inakuja tukio lako.
Tazama mkono wake ulipo. Hiyo. Umeona? Umeona?
Tazama mkono wake ulipo.
Umeona mkono wake ulipo?
Unarudi tena slow motion hapa, subiri.
Umeona?
Tuone vizuri.
Umeona mkono wake ulipo?
Unarudi tena slow motion hapa, subiri. Tuone vizuri. Hii slow motion sasa.
Hiyo hapo. Ta? Angalia mkono wake ulipo. Angalia mkono wake. Umeona? Umeona? Kajidondosha au unajua wachezaji walipokuwa wajanja hasa kwenye maeneo ya box yale, sio penalti.
Kwa hiyo sio penalti hii. Hii sio penalti. Na Jumanne alioshika.
Sio penalti. Sasa
Sasa wewe yani wewe kila kitu kwako sio penalti.
kwa
Yaani wewe kila kitu sio penalti. Kila kitu sio penalti.
sheria si zipo.
Ila za nyinyi penalti.
Sikiliza, subiri kwanza nikwambie, subiri kwanza, subiri kwanza nikwambie.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa Jumanne anataka acheze mpira, kafanyaje, kateleza. Kwa hiyo anataka ateleze, adondoke hivi mzima, mikono asiweke hivi.
Mpira kaushika hajaushika.
Aweke. Hamna, hajashika.
Sikia Dodi.
Hata kama ameshika, sikiliza. Subiri kwanza, kashika.
Mpira kashika shika.
Mpira kashika. Lakini ndani ya box sahihi.
Ndani ya boksi.
Lakini yeye hawezi kadondoka hivi eti.
Hapo sawa.
Umeona, lazima mkono mmoja unaweka chini.
Kwa hiyo haijapigwa penalti. Kwani mpira Jumanne kaushikaje?
Sikaushika wakati anadondoka.
Jumanne kaushika mpira kasana kalala.
Ah.
Kafanya hivi. Kaushika huku mpira ule. Mpira kaushika hivi.
Hamna, sio penalti.
Jumanne.
Ile sio penalti kabisa.
Jumanne, uzuri Jumanne si yupo.
Naam. Naam.
Jumanne mpira umeushikaje?
Naam.
Najua umeushika, umeushikaje ule mpira?
Nimeshika wakati naanguka chini.
Wakati anaanguka chini. Kwa hiyo yani subiri kwanza nikwambie sheria za
Jamani.
Sipo hapo weka.
football zilivyo. Sikiliza brother nikwambie sheria za football zilivyo.
Sawa, tueleweshe mabumbumbu.
Yaani mpira unapo, kwa mfano mimi si ndo nipo ndo beki.
Aha.
Mpira unapopigwa labda mimi ndo naenda chini kudondoka. Mpira ule labda ukadunda mbele au unapokuja kwangu mimi nikanyosha huu mkono wa juu. Wakati nadondoka nikishika huku ina maana mimi ndo hiyo ni nini?
Sawa.
Penalty. Lakini huu mkono huu wa chini wakati ndo nadondoka sasa. Ukishika huu wa chini ambao naenda kunini? Kujizuia chini mimi. Huu sio penalty.
Kwa hiyo maana yake sio kila mpira unaoshikwa ndani ya box ni penalti.
Sio penalti.
Sio kila mpira unashika mkono ni penalti.
Hiyo.
Angalia. Angalia, angalia Jeff, angalia. Angalia vizuri. Angalia vizuri.
Kwanza rudishe kwa slow motion.
Alivyoshika hivi mpira.
Kwa slow motion tizama ta ta.
Unaona? Mpira kushika hivi jamani kwa mbele.
Si alikuwa anadondoka na ameteleza, ta ta, umeona?
Angalia, angalia.
Ila angeshika kwa mkono ule wa juu ule ambao alikuwa uko juu ule, ina maana ilikuwa ni penalty. Anadondoka.
Huo mpira ulikuwa unaenda wapi?
Licha tu hivyo.
Sikia sasa nirudi kama Osman Kazi anavyosema. Huo mpira ulikuwa unaenda wapi?
Huo mpira wewe si umetani.
Sawa, huo mpira ulikuwa unaenda wapi yani? Ulikuwa unaenda golini au nilikuwa nimetani nataka
Ulikuwa unaenda hivi. Sababu wewe umegeuka nao hivi.
auendi au ingii golini sasa.
Maana yake ushabadilisha direction.
Au ingii golini. Sasa ndio maana refa hajaweka penalti. Ungekuwa unaenda golini, alafu mimi ndo naukimbilia kuushika au nauangukia pale, alafu kabla ya kuushika ule mpira, yaani nisingeushika.
We experience tunazopata.
Sikiliza basi. Ndo nataka nikuelezee Osman Kazi mimi sinamuelewa.
Ah, sawa.
Yaani ule mpira ni kama ungekuwa unaenda golini, alafu mimi nikaushika.
Kera.
Kama nisingeushika ungeingia golini, refa lazima angeweka penalti. Lakini ule mpira ulikuwa uendi golini, alafu mimi nilikuwa nimeshatani. Yule mpinzani alikuwa hata ule mpira hausiki na hauwezi kuukuta. Kwa sababu hata ningeuacha ule mpira nisingeushika, golikipa wetu alikuwa anachukua.
Wewe unategemea ile mechi ndio ingekuwa yani Prison na Yanga au Simba na Yanga, sio penalti.
Sio penalti. Kwa sababu gani nakwambia? Marefa wetu wa Tanzania wanajua sana sheria, ila huwa wanaamua kuzibadilisha tu wakiamua. Lakini marefa wa Tanzania wanajua sana sheria.
Wanajitoga fahamu.
Wanaamua wenyewe kusema ngoja niibadilishe hii sheria. Lakini wakiamua kufuata sheria inavyotakiwa, wanaweza sana kuchezesha marefa wa Tanzania, lakini wanabadilisha.
Lakini nyinyi ni mabingwa kulaumu. Prison ni mechi nyingi wanalaumu marefa.
Hatulaumu. Sisi tumelaumu nini sasa?
Sisi hatulaumu.
Lakini mechi ya Azam, mbona hamjalaumu marefa?
Ila sisi hatulaumu. Sisi hatujalaumu.
Sikiliza, sisi hatulaumu, tumefungwa na Simba, tulimlaumu refa yote?
Kwani umedhulumiwa wapi?
Na tulikaa kimya na tulionewa. Na tulionewa
Tunakuuliza swali, wewe nijibu, wewe unajibu tu.
Umedhulumiwa wapi?
Mechi na Simba si goli ile tulofungwa la nili.
Wewe unajibu, sikiliza. Mimi nakuuliza wewe jibu. Mechi ya Simba tumefungwa. Sawa, tumekubali. Tulimlaumu refa?
Na tulizulumiwa.
Hatujalaumu refa. Tumefungwa mechi na Azam ya msimu uliopita ile. Tumefungwa 1-0 Azam. Tulimlaumu refa? Tuliacha, lakini magoli yote ukifuatilia. Kuna mechi tumecheza sisi na Azam. Mimi ndo nilisawazisha goli.
La kichwa.
Alipiga kona Cleophas.
Wapi ilikuwa?
Alipiga kona Cleophas Mkandala Uhuru tulikuwa tunachezea.
Uhuru.
Mimi ndo nilikuwa nasawazisha. Mpira umeingia. Sema tu yule Jonesia yule.
Ana maamuzi magumu sana.
Yule ni referee, lakini sema tu basi watu waga wanamuona kama, lakini ni referee ambaye ana maamuzi.
Refa bora yule. Ana
Ni refa bora.
Sana.
beji ya FIFA yule.
Kwa sababu gani ujue?
Sana.
Asingekuwa Jonesia, angekuwa refa mwingine, asingeweka lile goli.
Yaani hadi kibendera.
Lakini hata wenyewe Agrey yeye shahidi. Kabla umevuka.
Mpira ulikuwa umevuka au hujavuka?
Umevuka hadi kibendera, afu na kibendera position aliyokuwa. Alikuwa anaona kabisa ule mpira umevuka.
Ameona, lakini Jonesia alichoonyesha yeye kuwa ni
Lakini Jonesia akatoka hadi katikati akamwambia twende
Ilikuwa mechi ya ligi au?
mechi ya ligi.
ya ligi. Mwaka jana.
Mnafiki huyu.
Sio tunataka nikuonyeshe.
Jamani, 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 Jumanne mnafiki jamani.
Shika. Azam si ndio wenyewe wanataka hayo mambo.
Hamna goli. Hamna.
Wewe angalia afu utaniambia.
Mkandala anapiga cross. Mkubwa vipi?
Shwari, karibu.
Coach. Basi safi.
Fresh teacher.
Karibu bwana coach. Amani.
Umeamini eh?
Mama dakika 93 alafu.
Umeamini sasa hapo. Hapo wote wachezaji wote walichukia hapo, wakalaumu sana, wakasema maneno mengi sana. Lakini mwana Jonesia alimwambia nini huyo Raisman?
Alimwambia.
Twende kati.
Alimwambia nini? Akamwambia twende kati. Raisman alikuwa anawasikiliza, anataka kuwasikiliza kina Geo alichokuwa anaongea.
Kwa hiyo sisi naambia twende kati.
Akamwambia twende kati.
Twende kati.
Linesman alishasema
Mwangalie Jonesia anafanyaje?
Hata ukiangalia Jonesia position aliyokuwepo,
Wewe mwangalie Jonesia anafanya nini?
Washaanza.
Mwangalie Jonesia anafanya nini?
ina maana alikuwa anaona kabisa tukio halisi yani.
Anti. Bana unavaa bandage mkono huu. Mbwembwe au
Hamna, mkono unanisumbua, si umeona ulivyovimba?
nini? Ulivunjika?
Hamna, nilidondokeaga kwa huo ni muda mrefu unanisumbua, una miaka kama miwili.
Muda mrefu kama unavaa. Sasa yaani unasumbua ni unakuwa unakuuma au?
Unauma. Nikidondoka tu hivi chini unauma.
Yaani ukifanya hivi. Kwa hata hivi ukikaa kawaida ukifanya hivi.
Na muda mwingine sawa, lakini muda mwingine hata nikiamka hivi nakuta umevimba.
Kwa nini usiende kucheki sasa?
Umejaa. Nilishaenda kucheki, nimepiga x-ray kila kitu, hamna kitu chochote. Ila madaktari wananiambia kuna mishipa itakuwa ndio ina shida.
Au fullback wenzako anakuumiza?
Hamna.
Hamna.
Mipira yenu ya Kiswahili hii.
Hamna. Hamna.
Jamaa kacheka kishenzi. Haiwezekani.
Mimi nipo kushoto, yupo kulia.
Eh?
Mimi nipo kushoto, yupo kulia.
Oh.
Au kwa sababu anakuja kuchomeza chomeza na huko.
Yeye wewe uko wapi?
Mimi kushoto.
Yeye kulia.
Yeye kulia. Au kwa sababu kuna muda anakuja kuchokonoa chokonoa na huko.
Yaani huwezi kupiga misumari upande wa pili. Huyo asai kucheza football kushashawa hiyo.
Sana tu anacheza.
Haya. Kwa hiyo bora umtulize hivyo hivyo.
Amna.
Na sababu hasa ilikuwa ni nini?
Amna.
Hebu sababu ilikuwa nini mpaka ikapata haya matatizo? Yaani lazima kuna siku kuna tukio lilitokea.
Nilikuwa nimeruka mpira wa kichwa kwenye kutua chini ndo nikatulia mkono. Kwa hiyo kama umenini.
Siku hizo umepunguza mwendo Michael. Michael, kuna kipindi ulikuwa una njaa. Sijui ulikuwa bado hujapata watoto. Sasa hivi watoto wangapi?
Naye mmoja.
Wangapi?
Mmoja naye.
Ah, ndio yule dogo yule. Nilomshika bana, mtoto wa Michael huyu hapa, mtoto wa Michael mwanae ndio huyu hapa mmemuona. Basi ndio kasababisha huyu.
Naye mmoja. Hapana.
Lakini baba wewe ulikuwa una supu. Wewe. Kwa nini siku hizi kidogo mwendo kama umepungua?
Injury kama msimu uliopita, msimu mzima injury zilikuwa zinanisumbua sana. Alafu unajua mechi za nanili msimu mingine ile ya nyuma nilitumika sana.
Kuna msimu ulitumika wewe, huyu jamaa hapa
Kuna misimu kama mitatu minne hivi mimi nilikosa mechi moja tu.
Kimenya.
Misimu minne yote nimecheza mechi zote.
Nakumbuka huo msimu.
Ben ameruhusu tayari, Hamisi Mcha, Hamisi ingiza ndani kule, Foba anaikataa. Shilindi ameondoa mpira ule. Haya, nafasi hapa Jeremia Juma, Ramadhani Mgunda anawaambia njoni, piga kuku kishingo. Hii ni staili ya ushangiliaji ya utamaduni wao, wanaiita kuku kishingo.
Kwa nini mnakamia sana mechi ya Azam, mnazikamia?
Ni kamba hiyo.
Hatukamii. Sasa si kila mechi tukiambiwa
Hapana.
Subiri kwanza.
tunakamia.
Kiukweli, subiri.
Tukicheza
Kiukweli Azam na Prison mwenye uwezo nani? Wa kwenye pitch nazungumzia, sio nje.
prison, prison, prison.
Sisi hapa
Huko nje ndo kabisa muwezi.
Prison,
prison,
Kwenye pitch.
prison.
prison.
Sisi Azam wanatushinda miundombinu yao ndio wanatushinda.
Wewe Jumanne Muislamu wewe.
Nakwambia.
Au kwa sababu wale wana mapro wengi.
Kwenye pitch nyinyi mwazidi wale kiuwezo?
Au kwa sababu wenyewe wana mapro wengi.
Sisi tunawashinda.
Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwani mapro Azam ni wa kawaida?
Ni mapro
Ni mapro ndio,
Haya.
wazuri, ni mapro wazuri, ni mapro
lakini
Unasemaje kwamba eti Prison imezidi Azam uwezo kwenye pitch?
wazuri. Wana
Ni kweli?
mapro ni wana mapro wazuri, lakini kwa uwezo hawawezi wakatuzidi.
Kwa kitu gani? Yani Prison mna nini?
tuna nini sisi tunacheza Sumbawanga?
Nyinyi ujanja wenu Sokoine.
Hapana, hamna.
Prison Sokoine.
Kwani sisi tumecheza na Azam
Alafu sasa Dodi, ukianza kuangalia mechi nyingi sisi hapa, hapana, mechi nyingi ukianza kuangalia hata mechi zetu sisi na Azam, angalia tucheza nao kwa
Michael Sokoine.
zinakuwaje?
zinakuwaje?
Si ndio hivyo mnapania?
Hatupanii. Sasa si kila mechi tunaambiwa tunapania kila mechi, tutakuwaje?
Angalia zinakuwaje?
Tufungwe basi na wote.
Na nisikize kwa kitu kimoja.
Tusiwepo kwenye ligi kabisa.
Timu zote zinazokuja Sokoine, mnapokuja kucheza na Prison Mbeya, ushauri wa bure.
Yeah.
Aidha mkae Iringa, mtokee Iringa mje Sokoine moja kwa moja, au mkae kabla ya Uyole kule kunaitwaje?
Sawa.
Yaani
Msalaga huko.
ukipita daraja la Uyole tu lile.
Sasa hizo imani zako.
Hamna, hizo wewe ni imani zako. Ila sisi hapa hatulogi.
Amlogi
Hatulogi. Sema sisi hapa kwa
nyinyi.
Simba, bora Simba walikuja na ndege.
sababu hapa unajua ni nyumbani. Oh,
Azam walikuja na ndege juzi.
Azam juzi kaja na ndege.
Alipita wapi?
Timu ya kwanza ya taasisi za ushirikina ni Prison.
Hapana.
Hamna hiyo.
Azam uone msema kaja na ndege hapa.
Ah, subiri kwanza.
Azam alogi.
Dodi samani, Dodi.
Azam.
Azam kaja na ndege juzi.
Analoga.
Simba alikuja na ndege hapa. Tumefanya nini sasa? Hawajapita kwenye daraja unaosema.
Ile hoteli
Ya hoteli gani?
ile hoteli wanafikia hizi timu zao kubwa hizi.
Yeah.
Pale kuna kitu. Mimi nitakachofanya kuna kitu basi tutaenda pale katikati ya uwanja tutachumbua.
Hoteli gani?
Pale lazima kubaye kuna kondoo lazima. Agala chache.
Kwani ule uwanja sisi tunatumia peke yetu au?
Katikati ya uwanja alafu kuchumbua kondoo.
Hamna. Sema tu
Prison Sokoine ni mgumu hatari.
Hata
Sema tu sisi hapa.
Al Ahly ashinde.
nje, sisi hata nje.
Hapo sasa sisi hapa ukianza kutufuatilia kwenye takwimu nyingi, mechi zetu sisi nyingi sana tunashinda nje.
Tukiwa nje tunacheza vizuri.
Ah, my God.
Kweli.
Haki ya Mungu tena nakwambia. Mechi zetu sisi nyingi tunashinda nje.
Na pointi 7, sawa eh?
Mechi zetu sisi nyingi tunashinda nje.
Haya, naomba pointi 7 zako.
Mechi ya kwanza tumeshinda wapi ya ligi?
Ya
Wapi mmeshinda?
Tumeshinda Singida, tumeshinda na Dodoma.
Singida na Dodoma.
Mmeshinda wapi?
Dodoma.
Liti Dodoma, nani Singida.
Nje hiyo. 3.
Mechi ya pili tulioshinda ndio tumeshinda na Azam msimu huu.
Ya na Azam.
Na draw tumepata na timu nyingine hapa hapa kwetu na Mbeya City.
Kama kawaida uwanja wenu wa nyumbani. Mbeya City.
Mbeya City.
Kwa hiyo maana yake kwenye pointi 7 zenu, pointi 4 mmezipata kwenye kondoo.
Mbeya. Kondoo
Hamna, sio kwenye
Unaona?
gani? Hamna kondoo bwana.
kondoo.
Babu bana we Michael bana.
Alafu subiri kwanza nikwambie.
Kwani mechi ya ngapi bwana Dodi?
Alafu sikiliza nikwambie.
Mechi ya ngapi?
Alafu mtu kwao utunzwa.
Unasema kondoo. Mechi ya ngapi?
Sisi hapa tuna mashabiki wengi, umeona. Kwa hiyo hata na support za mashabiki na zenyewe zinatupa morali, umeona. Alafu sisi hapa prison ilivyo yani. Unajua prison ni sehemu yoyote ile ipo. Umeona? Sehemu yoyote ile, mkoa wowote unapoenda, mashabiki ni wengi.
Siku na magereza. Kama timu ya polisi. Yaani mimi ninachopendea timu ya prison kitu kimoja.
Kama vile ilivyo polisi. Au JKT walivyo, umeona
Timu ya prison na JKT ninachopendea wenyewe, mashabiki wenu hawana mikwala. Baba, polisi Tanzania. Mashabiki wanateseka sana wa timu nyingine. Yaani unaweza kushangilia, sio mambo ya mpira tena. Mshabiki akatoa tusi pale kwa basi kumbe alikuwa pembeni hapa afande.
Dodi, unajua ni nini?
Bana anabadilika bana, anamtia hata pingu anasema.
Dodi.
Kweli watu wanakosa sana amani. Mimi nimeshuhudia mechi moja Simba na nani?
Unajua nini?
Simba na polisi Moshi. Sipa vijana wengi wako kosi CCP. Kwa wote wakawa uwanjani wale. Basi kila mtu mbabe bwana. Kila mtu anakutia pingu bwana. Lakini uzuri wa Prison bwana, timu ya taasisi, lakini unaweza maiko mtu anakutukana wewe, lakini pembeni hapo kuna mtu wa magereza wala
Ni sahihi, ni
Hatuna fujo.
yaani mikwala hamna.
sahihi.
Hatuna fujo.
Sisi hapo tunaga vurugu. Na ndio maana hata ukiangalia
Mpira wakati unaisha, kuna jamaa, kuna mchezaji mmoja sio sijui huyu ulikaa naye unampa risala sana J4. Mpira umeisha. Dogo mmoja ulikuwa umekaa naye hivi nani?
Joshua Nyatini.
Ha?
Joshua Nyatini.
yule Mkenya Joshua.
Ah, Mkenya yule. Ulikuwa unamwambia maneno gani?
Unajua ile mechi ilivyoisha.
Kama kuna kitu ulikichukua hivi. Sasa TV tunakuonyesha. Ulikuwa unamwambia nini J4?
Rudia hapo. Nilikuwa naongea naye tu ni
Natamani busara ya maneno ulikuwa unamwambia pale ya hekima, natamani kuyajua maana ulikaa naye kwa muda sekunde kadhaa hivi.
ukiwa ile yani ile game ilivyoisha pamoja na kushinda lakini hakuwa anajisikia vizuri. Yaani alicheza akaona hayupo, hakucheza kwenye kiwango chake alichokuwa anataka kucheza. Kwa hiyo bado ile mechi,
Yule naye kwa sifa. Yaani pale maana yake kiwango chake sio
watu wengi wamecheza kwenye viwango ambavyo sio, yaani bado hawajafika kwenye uwezo wao ambao sisi tunawafahamu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo
eti kweli kabisa.
Sisi ndo kama hapa kusema alikuwa anakimbia saizi kapunguza.
kuongea naye ni sawa tu, mwishoni tulikuwa na
Xavier ni Azam kafungwa 1-0 na Prison. Wachezaji wa Prison 90% wachezaji wa Prison wote walikuwa wako vizuri na ndio wameshinda 1-0 hapo. Yaani hawako jamani, watu wanajua kutamba jamani.
Sio natamba, tunaongea ukweli.
Unawasikia vitambo vyao mabwana.
Nawasikia, nasikia.
Wako sahihi kwanza?
Wapo sahihi.
Wewe unacheza position gani unacheza?
Mimi nacheza midfield namba 6.
Ha?
Namba 6.
Namba 6.
Ndio.
Mbona namba ngumu hiyo? Hiyo namba kwanza nashukuru Mungu.
Eh,
Umemwona huyu bwana huyu?
ndio.
Bonge moja la namba 6. Yaani kwa mimi binafsi, kwa kuwa nchi yetu tu ina politics sana kwenye masuala ya michezo.
Ndio. Ndio.
Kuna siasa siasa zao.
Ndio. Mm.
Lakini huyu ndo namba 6, yaani ukiwataja namba 6 bora Tanzania, watano au wanne, Jumanne Elifadhili yupo.
Mm.
Bonge moja la namba 6.
Kweli.
Ana ethics zote, yani anaachia mpira kwa wakati, ana matumizi mazuri ya akili uwanjani. Ushanifahamu eh? Wewe umeachieve nini kwa huyu bwana? Maanake huyu bwana mimi nilikuwa naye Singida, tulikuwa tuna discuss akucheza mechi ya Singida huyu. Kukawa kuna shimo pale. Kabisa, shimo linaonekana.
Kweli.
Na nimemwambia katibu bwana, sasa huyu J4 siku akija kustaafu inakuwaje? Type yake anayocheza wewe unaisemaje? Yaani kuna vitu vyote ushai kuchukua kwake huyu bwana au ushai kukaa kuzungumza naye?
Yaani ukiacha kukaa kuzungumza naye ni mtu ambaye naishi naye
Yeah.
kabisa.
Lakini uchukue mambo ya mpira tu.
Eh?
Kwingine usiende. Ukienda kwingine atakupotea.
Yaani ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo ukisema kwamba najifunza nini au unachukua nini inakuwa nalisi yani nalisi yani.
Kwa hiyo ni role model wako. Kwa hiyo bana nani unaniruhusu nimfuatilie bwana mdogo?
Mfuatilie.
Atapita njia zako bana, njia zako ngumu.
Da,
Eh?
sio ngumu.
Bana mpira wake ana ucheza bana, sio masiara rafiki yangu.
Kweli kweli, sio uongo.
Mgumu sana kufuatia mpira wake. Mimi juzi kanikera huyu ndani ya box kamkamua Dube.
Kabisa kabisa.
Kama anapiga
Ana dharau. Bwana. Ah, hiyo nani hiyo ya kwanza ulimkamua nani?
Mbombo. Ya kwanza Mbombo.
Ya kwanza kamkamua Mbombo. Idrisa Mbombo.
Eh.
Wewe unamjua Idrisa Mbombo wewe? Hey. Wewe unajua ile jitu wale njia zilizopita mpaka limekuja hapa Bongo. Eti kamkamua ndani ya box rafiki yangu.
Eh, ni kujiamini tu.
Yule Dube naye kakamuliwa ndani ya box. Umeona mambo anayoyafanya?
Ndio.
Ana confidence ya hali ya juu. Mtu mwingine hawezi kuipata. Pale mwenzangu mimi pale unalibutua nje kwa kule bora hata iwe kona. Lakini katani huyo katafu katani ya ndani.
Ah, sana. Kweli kabisa.
Na hasa walikuwa wanakuja. Unaweza kweli kufuata nyayo za huyu bwana?
Kwa uwezo wa Mungu nitaweza.
Wewe role model wako nani kwenye timu ya Prison? Au usimtaje au usimtaje?
Huyu.
Ah, usiwataje hao wawili.
Asukile.
Taja mwingine zaidi hapo.
Asukile Benjamin.
Asikie. Benjamin. Utaweza kufuata mambo yake wewe yule? Ana saa 3 usiku.
Inawezekana. Inawezekana. Nje ya prison.
Na katika ligi ya Tanzania
Kwa fullback au mchezaji yoyote.
fullback.
Kuna watu ambao nafuatilia kama wawili hivi watatu. Kuna beki yule saizi yuko EF, Oviedo, Shabalala.
Alafu bwana Michael wewe, hebu Michael wewe role model wako nani? Tanzania papa usitaje kwenye Prison sitaki. Beki ambaye unamkubali. Sababu Michael mimi wewe bado bwana mdogo na yani katika timu ya Prison wewe ndio mwenye timu ya Prison. Sababu wewe bwana mdogo wa humu ndani. Si ndio hivyo mkulia humu ndani, humu mchezea mpira humu ndani, si ndio hivyo au? Role model wako nani?
Shomari.
Shomari.
Kapombe na Juma Abdul.
Kona ndani, anamwambia tulieni, tulieni. Samson Baraka Mbangula, jina lake limeandikwa mara mbili kwenye kitabu cha maamuzi ya Abdallah Mwinyi Mkuu.
Abdallah Omar amefanikiwa, kina amekwenda kuvuruga Cleophas na mpira sasa huko kwa Kipre Junior. Zunon Emmanuel ingiza ndani ile. Michael Ismail Mpesa. Aya. Tepsi Evans ameweka pembeni kule kwa Kipre Junior, amekubali Michael Ismail Mpesa. Kipre lazimisha ile. Bado ni hatari, cheza kule na
Alilazimisha Kipre Junior, mikimbio yake imekuwa ni hatari sana, namna ambavyo anakuwa anaingia nampa wakati mgumu sana mlinzi wa kulia wa Tanzania Prisons Michael Ismail Mpesa.
Hii ni soka Kijiweni. Nilikuwa kwanza Kipre vipi? Tuongee tu ukweli sababu ndugu yangu kama adhabu ulipata. Tuache masiara.
Adhabu sikupata.
No, umeteseka.
Ila wewe mwenyewe subiri kwanza.
Umeteseka.
Subiri.
Umetambaa mara mbili.
Hapana.
Katambaa yeye ni kibangana kwa wewe.
Hapana, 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 hapana.
Yeye ni kibangana katambaa jana mechi ya Azam na Yanga.
Kiukweli yani jamaa mshikaji ni mtaalamu. Ni mtaalamu.
Basi. Nilikuwa nataka hivi.
Ila muulize sasa yeye mwenyewe kapata kazi.
Jamaa anajua.
Shughuli kaiona.
Kuna yeye ni kibangana alitambaa.
Hamna. Hamna.
Bana hii simu ni ya J4. Jumanne Elifadhili. Natoa 100,000 nampa Michael anashika. Natoa 100,000 nampa Michael anashika.
Unaona sasa?
Sawa eh?
Hesabu kwanza.
Nampa bwana Michael. Sawa eh? Nataka huyu bwana aingie gallery. Sawa? Mbona unacheka?
Wewe ndio mgombanishi.
Hebu hesabu kwanza hela hiyo.
Umeona Jumanne? Ngoja basi hapa.
Ah, ngoja hesabu.
Sasa tudiscuss.
Na mimi kwanza hesabu. Ah, hiyo hela ikiwa imefika, subiri kwanza.
Usidiscuss. Usidiscuss hela. Anaingia gallery.
Na mimi na sawa.
Ngoja hela zikuhusu. Hela sasa basi zoezi halijaisha Jumanne.
Sasa sinataka na mimi sinataka nitoe kwanza na mimi natoa misimamo yangu kwanza.
Jumanne zoezi halijaisha. Shida yangu mimi nataka ingie gallery kama hakuna picha chafu.
Ehe.
Nimekula hasara nitafanyaje?
Sawa.
Sawa eh? Na kama picha chafu zipo, mimi sipati chochote, sipati faida yoyote.
Natoa mimi laki.
Eh?
Na mimi natoa laki. Hesabu kwanza hela. Kama imetimia, hesabu kwanza.
Hebu ingia basi huko kwanza.
Hajafika.
Ngoja hesabu kwanza. Kama naingia ndio, kama zimefika naingia.
Ingia huko basi kwanza. Ingia gari.
Hesabu hebu. Ngoja
Hajafika.
Ingia.
kwanza hesabu hiyo. Hesabu kwanza hela hiyo.
Huyu bwana anakuleta mikwala
Hajafika.
Ngoja kwanza hesabu hela.
Michael, mbona anakuleta
Si laki nataka.
Laki
Mimi mwenyewe hiyo hela
ubishi wa ajabu ajabu?
hajafika.
sinaichukua na mimi.
Eh?
Kwa sababu hamna hizo picha chafu,
Hizi bei gani bwana?
Laki hazijafika.
hesabu kwanza, hesabu. Ngoja hesabu.
Bei gani?
Ziko 60, laki hazijafika.
Ah, umeona sasa. 60 hivyo hivyo nitaichukua basi poa.
Picha hata zile za madada wale wa hivi wa hivi wale.
Tulia, wewe si unataka niingie gari?
Wewe sitaki.
Si unataka niingie gari?
Ile ya kuficha picha inaitwa nini ile? Huyu kuna sehemu kaficha picha.
Sina,
Ile calculator.
Mimi sitaki kuamini Jumanne akose.
mimi
Kuna ile calculator ile.
siwezi kuficha picha.
Hebu ngoja bwana. Inaitwa nini?
Inaitwa calculator.
Hamna.
Achia simu basi.
Ukiangalia inakuwa kama calculator hivi.
Jumanne akose picha chafu kweli?
Si ndio hapo umetoka sasa unarudia tena. Oh, lete hiyo 60 mwanangu.
Jamani. Jumanne akose picha chafu?
Lete hiyo 60 hiyo.
Picha za shemeji yangu siwezi kuzionyesha.
Ndio ulijua tu hiyo.
Shalio.
Oh, lete hiyo 60.
Sasa hiyo chafu.
Sasa hiyo chafu hiyo.
Hiyo sio chafu.
Hii ya nini?
Sio chafu bana.
Wewe angalia, ngoja hii nini?
Sio chafu.
Mishono ya Afrika.
Sasa
Wewe mshono umeupendea nini?
Sasa unaona sasa.
uchafu kwa wapi sasa?
Sasa si wa nani?
Wewe umependa mshono, kapenda mshono, kapenda
Mshono umeupendea nini Michael?
Wa shemeji yako.
nini?
Hawa kama shemeji sawa.
Alikuwa ananionyesha nimshonee hapa.
Mimi jamani sitaki kuamini.
Oh, lete 60 hiyo mwana.
Eh? Eh?
Michael mimi nadhalilika.
Imeenda 60 imeenda hiyo.
Eh?
Kwa shemeji. Hii simu sio yako.
Ah, tulia sasa kwanza.
Kivipi?
Lete hiyo. Hiyo 60 umeona sasa? 60 hiyo hamna picha chafu.
Bwana ana picha chafu kweli? Mimi siamini.
Hamna picha chafu. Picha chafu za nini?
Au ushafuta wewe?
Sio sasa ningejuaje kuwa unakuja kunani? Kuangalia simu.
Ukagua.
Bana, nilikuwa na wanangu hapa, nilikuwa na wanangu Michael furubaka ya mpira.
Naam.
Au sio bwana? Mtu mmoja wa kuumwaga mwingi sana. Sasa hivi kidogo anasema injury nyingi. Inshallah tumwombee dua injury zipungue. Lakini nilikuwa na mido yangu mimi binafsi, lolo modo wangu Jumanne Elifadhili. Mtu mmoja, lakini kuna tukio la kulifanya hapa. Nafikiri sisi tunampenda Jumanne Elifadhili atatuacha kwenye majonzi, lakini sijui tukio gani. Kasema wewe subiria tu, sasa sijui tukio gani, mimi sijui. Namkubali sana. We Dube, anakufuata Dube, unatani ndani ya box Dube. Hey. Kamuulize ni Kibangala Dube ndo nani? We wala, yani wala umerelax yani kama vile mimi ndo nakufuata hivi nitakuza.
Hela yako umeenda nayo umenidhulumu. Umesema kwanza, umesema laki, tupe 60.
Hela hii hela nitakupa. Hii hela nitakupa lakini sio yote. Ila kukupa nitakupa kama mwanangu nitakupa.
Haya, poa eh.
Lakini sio nitakununulia vocha na mabando manini au sio?
Ah, vocha usinunulie, wewe nipe hapa.
Jumanne amebadilika sasa hivi. Sitaki kuamini macho yangu sababu Jumanne wenyewe madada wanasema ni mrefu, handsome boy, ana six pack, ana mambo kama haya. Kwa hiyo Jumanne anateseka, afu ndo mtu ambaye hawezi kuvumilia.
Ah, si.
Lakini Jumanne anavyoonekana, shemeji yangu umebaki peke yako. Hongera shem kwa kubaki peke yako.